Daudi, inakuwaje?
Penda Yanga, Yanga, Yanga.
Hiyo nyimbo ya nani hiyo nyimbo?
Huyu bwana anaitwa Viwalo Viva, ndio yule msanii ambaye anaimba nyimbo za Yanga, ndio tuko naye hapa. Unaona bwana, kwa hapo tunapata burudani huku tunaondoka nyumbani hapa.
Mmeshinda goli 1-0 dhidi ya Geita United. Tunaona performance ya Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa iko vizuri, iko juu, lakini kipindi cha pili wamekata upepo. Geita waliowazoea au Yanga mliamua tu kurelax?
Ile ni staili ambayo tumekuja nayo safari. Ukiamua yani kwamba tunaamua kwamba kipindi cha kwanza tutakufunga goli moja, mwisho wa siku tunakuacha na wewe ucheze kidogo, afu tunakuja tena na kufunga goli la pili kama ukileta jeuri. Lakini ukiwa kwamba haujaribu jaribu kurudisha goli, hatuwezi kuongeza goli. Lakini ukiwa huna jeuri, haurudishi goli, mwisho wa siku tunakuacha kama hivyo. Lakini kwamba tunawapa salamu wale ndugu zetu wengine, timu yoyote ambayo itakutana na Yanga mwaka huu, tunahakikisha lazima tumfunge. Na timu itakayovaa jezi nyekundu lazima ishe, tutaipiga goli nyingi zaidi.
Mna alama 6. Simba ana alama 4, ametoa sare mchezo mmoja, ameshinda mchezo mmoja. Unaiona safari ya Yanga kuelekea msimu huu kwamba mnaweza mkawa mabingwa? Japokuwa ndio mapema raundi ya pili.
Ubingwa lazima, kwanza sina Yesu na leo kafunga goli. Leo tuna Yesu kafunga goli, na tukiangalia sasa tuko kileleni. Pale kileleni kuna baridi. Baridi kali sana. Kwa hiyo kwamba tunamuomba tu GSM atutengenezee makoti safari ya kuvaa ili tuepukane na baridi pale juu. Tulikuwepo chini, ndio maana unaona jasho tulikuwa natoka. Kulikuwa na joto chini hadi ukawa jasho linatutoka hapa, lakini tuseme kwamba tunaenda sasa hivi kileleni. Pale kileleni pana baridi za tumemshusha Simba ambako usiku wa jana kuamkia leo aliongoza ligi, na ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga bado hajacheza mchezo, ana mchezo mkononi. Hii ndio mwendo ambao tumekuja nao mwaka huu. Hii staili tunaenda nayo mpaka kuhakikisha tunamaliza ubingwa, na ubingwa safari Yanga tunachukua. Tunasema kabisa kwamba staili tuliokuja nao unatoa utoi. Unatoa utoi, ukiwa mbishi tunakupiga zaidi ya goli mbili. Ukikubali kutoa mapema, tukikupiga goli la kwanza kipindi cha kwanza, basi hatukufungi tena. Tunawapa salamu KMC. KMC tunawapa salamu. Nimeona kwamba wameanza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mechi yao. Wameomba kwenda kucheza mechi ya kwetu kule Songea. Tunahakikisha kule Songea Yanga si tuna watu, kila sehemu tuna watu. Na mimi kama Daudi Yanga kule Songea ni nyumbani. Tunahakikisha kwamba KMC tutaenda kumfunga kule kule Songea.
Haina noma.
Asante.
Tupo na Seke. Seke, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Goli 1-0 mechi ya pili.
Alhamdulillah, mechi ya pili pointi 6. Tunasogea kwenye baridi, yani baridi linaanza kutushika. Kwa hiyo tunashukuru kwa hichi kilichotokea sasa hivi.
Performance ya Geita Gold umeonaje? Kweli upinzani yupo kwenye msimu huu?
Mimi niseme tu ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Kama watu walikuwa wanafikiria kwamba ligi itakuwa nyepesi, itakuwa ni makando makando, hapana. Hii ligi inachezeshwa dakika 90. Waamuzi tumeona wana mapungufu ya kibinadamu, lakini mimi nasema tu ligi ya sasa hivi imebadilika. Mechi ya pili ya sasa hivi tunaona jinsi gani mabadiliko makubwa sana. TFF wamejitahidi kubadilika. Wameona hii ligi ichezwe kwa design gani. Kwa hiyo tunashukuru kilichotokea leo, alhamdulillah point 3 6 tumesogea.
Mapungufu yako wapi kwa labda kwa marefa? Tumeona amechezesha fair au yale mabuti yale?
Marefa kwa matatizo makubwa sana marefari, marefari bado, ila mimi na imani kadri siku zinavyozidi kwenda, mechi zinavyozidi kwenda, watakubadilika. Hiyo wana viashiria vya kubadilika, kwa sababu labda huenda TFF au Azam wameweka mzigo, huenda wameweza kusazisha, wameweza kubalance, marefa hawana njaa sasa hivi. Yeah.
Mambo hivi?
Poa.
Kama kawaida.
Shwari.
Ushindi mwembamba.
Tunamshukuru Mungu hata huo mshindi mwembamba, lakini tupo pale pointi 3 muhimu.
Kama unakaa mnafurahi.
Furaha mbona mimi niko poa tu.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Simba? Walikuwa wanasema kwamba timu yenu maswaika hawaeleweki, kila siku goli moja, yanasema yale yale mwaka jana.
Hasa niseme nini na mashabiki hao? Kila mtu anapambana na hali yake saa hii. Kila mtu anapambana na hali yake. Mimi timu yangu iko poa tu.
Iko fresh.
Iko poa kabisa.
Haina noma. Bwana, kama kawaida.
Poa, mambo vipi? Safi kabisa.
Goli 1-0.
Sina shida mimi najua kama kawaida mimi mtu wa kazi. Sina kazi, imechokoza manyigu atikise nziga waone kazi. Tumepiga moja, magoli yamekataliwa kama mawili matatu. Lakini mpira umeonekana. Wale wenzetu wale wameshinda, watu 9 wameshinda, wanavua shati. Huu ni ushamba. Unaona kuwa Afrika unaongoza ligi ya klabu bingwa kwa nafasi ya ngapi? Ya 8. Unafunga goli alafu ukishafunga Goli watu 9 wanavua shati, mtu kama Kagere ni aibu. Goli moja anacheza hao mafunga maniu nini wa jamaa? Mbona ushamba wanashangilia goli moja, watu wako 9 wanavua shati nini? Si huku ndio kwenda Simba. Yaani hamna.
Dua nene au?
Kama kawaida. Sio sisi watu wa Mungu. Niambie.
Okay, tumeona performance ya Yanga kipindi cha kwanza inakuwa iko juu sana, lakini kipindi cha pili moto unakata. Unaungana na maneno ya Mwalimu Nabi akisema kwamba hizi mechi za back to back zinakuwa kama zinapunguza spidi ya wachezaji.
Si unajua tunatibu kutokana na aina ya ugonjwa. Yaani ukicheza na Yanga sisi kama madaktari tunatibu kutokana na aina ya ugonjwa. Unapokuja ndivyo tunavyocheza na wewe.
Simba wameshinda, wana pointi 4. Azam wamepoteza. Unaiona safari ya mafanikio ya Yanga msimu huu kuweza kubeba ubingwa?
Yaani asilimia wewe umeiona timu blaza. Timu umeiona. Timu hiyo ya kimataifa. Yaani sisi tukipata goli moja tunasikitika. Hii timu ya kimataifa, timu ya gharama. Kwa hiyo si ubingwa mapema sana. Yaani Simba si hawatatusumbua. Si umeona hadi wamepunguzwa watu. Simba timu wana blaza, wajanja wajanja tu. Lakini mwaka huu mapema sana. Hatoki mtu.
Mapema.
Mapema sana.
Haji alisema zikibaki kama mechi kama 10, 5 hivi watu washatangaza ubingwa.
Unajua Haji huwa akosei. Ndio maana akaona kule mwaka huu asije akava na pressure, ndio maana akaja huku. Ukiangalia huku tumesheni kila kitu, umeona Haji gari anayetembelea. Gharama yake unajua bei gani? Ile gari anatembelea Haji gharama yake milioni 800. Gharama mkataba aliingia Simba juzi. Ile gari anatembelea Haji gharama yake milioni 800. Gharama nini wachezaji Simba wameingia mkataba juzi ndo thamani gari ile. Umeelewa baba? Kwa hiyo si Simba hawatusumbui. Umeelewa? Sisi tunaweka kidogo kidogo dawa iwaingie. Tajiri kasusa, taarifa unazo, tajiri kasusa.
Msusaji yule.
Tajiri kasusa.
Mwache asuse.
Umeelewa? Sisi sindano inaingia tunatibu kutokana na aina ya ugonjwa.
Asikiza. Sasa hivi tuna GSM Cola, GSM Cola sasa hivi. Sasa hivi tumetangaza GSM Cola. Tunaenda mdogo mdogo hata susa, hata susa kabisa.
Umesikia? Sisi tunatibu kutokana na aina ya ugonjwa. Yaani unavyokuja ndivyo tunavyokufunga. Lakini kwa hii timu brother, ukikosa kufungwa basi wewe kafanye sherehe. Hii timu ukikosa kufungwa na Yanga mwaka huu, yani wewe kafanye sherehe. Yaani huyu mtoto Faisal Salum, yule mtoto na ushauri mkemia mkuu wa serikali achukue vinasaba vyake akavipima. Yule mtoto kazaliwa Spain, yule sio Tanzania.
Sio Mtanzania.
Yule mtoto hapana, sio Mtanzania.
Faitoto!
Umeelewa?
Faisal Mtoto!
Tunaiomba serikali ichukue.
Hiyo ni hazina ya taifa. Faitoto ni hazina ya taifa. Hazina.